Habari zenu? Na mara nyingi hampendi kujibu lakini fresh tu. Sijai kujua kwa nini hamjibu salamu. Nawaona karibuni sana, nawapenda sana. Kuna watu nikiwaona tangu BSS inaanza wako kwenye Easy Press tangu 2006. Mambo vipi mama? Mketema. So leo hata hatuna mambo mengi. Nafikiri mmekuwa mkifuatilia Bongo Star Search tu ya hii season 15. Tumezunguka, tumeenda nchi tofauti tofauti. Tumeenda Kenya, tumeenda Uganda, tumeenda Tanzania, mikoa mitatu. Tulikuwa Arusha, Mwanza, Dar es Salaam na Babati. Kwa hiyo sasa tunakaribia kufikia finali. Vijana wamechuana, wamefikia hizo top hizo ambazo mnaenda kuzisikia. Kwa hiyo tunakaribia finali ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi huu wa pili. Itakuwa ni Ijumaa ndio tunafanya finali zetu. Hiyo finali zitafanyika Warehouse ambapo ni Next Door Arena. Ni hapa tu jirani ambako tulifanyia finali zetu mwaka jana. Same same place tutakuwa. Kwa hiyo tunapenda tu kutaarifu kwamba tumefikia sasa karibia tunamaliza BSS yetu ambayo tuna BSS mwaka huu tunapeleka top 6 ambao mtawaona hapo. Zawadi ya mshindi wa kwanza ni milioni 20 kama tulivyosema tulivyoanza. Ya pili, wa pili milioni 3 na watatu milioni 1. Lakini hizi zawadi mara nyingi kama unakumbuka mwaka jana mshindi alipata zaidi ya milioni 20. Kuna wadhamini wanajitokeza na mwaka huu anaweza akapata hata 50 kutokana na ahadi tunazozipata kutoka kwa watu. Kuna watu wanagusika, wanatoa ahadi, wanakuja kuongezea zawadi. Mshindi wa mwaka jana alipata milioni 30 na akapata kiwanja cha eka 3 cha kujenga nyumba. Nafikiri mnakumbuka hivyo. Hamsemagi vitu vizuri, mnapenda tu skendo skendo. Huyu Razak ana kiwanja cha eka karibu 3, tulienda alipewa na kampuni fulani hivi. Kwa hiyo hapa mwaka huu hizo ofa kama hizo inaonekana zinaenda kuwa kubwa zaidi ya ile. Kwa hiyo tukae makini tuone itakuwaje. Kwa hizi ni zawadi ambazo ziko officially, lakini zitaweza kubadilika kadri siku zinavyosogea kwenda kwenye finali. Sawa? Niseme tu sasa napenda sana kushukuru watu ambao tumeshirikiana nao kuanzia watu wa BASATA, wadhamini wetu wakuu ambao ni Star Times, nawashukuru sana. Na tunaendelea tuko nao mpaka hapo finali, NMB Bank, Strong Dry Gin, Marie Stopes, Kiwango Security, Atisoko, Glam Hour, Hadi Pro ambao ndio huko tunakoshutia vipindi vyetu vyote. Watu kama walikuwa hawajui hivyo vipindi vinaruka kutoka Sinza all the way to Beijing. Kwa hiyo Hadi Pro ni partners wetu wakubwa sana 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 sana. Na sasa hivi hapa tumepartner pia na hii Peninsula Hotel ambayo ndio itakuwa ina host majaji na wageni kutoka nje ya nchi ambao watakuwa wamekuja kushuhudia washiriki ambao pia ni wa nje ya nchi. Kutakuwa kuna wageni wengine wametoka Uganda, Kenya, wote watakuwa wako hosted hapa kwenye hii hotel ambayo ni Peninsula Hotel. Tunapenda kuwashukuru sana kwa ushirikiano wao na kuona kwamba hili jambo lina tija, wakataka kuhusika na sisi ili majaji tukae vizuri siku a day before. Tutakuwa tuko hapa tunajinafasi, tunakula bata mpaka muda wa finali. Kuna watu wametusupport kama vile Ruby Barber Shop wamekuwa wakipendezesha vijana, David Sportswear vijana wetu wamekuwa wakivaa raba kali sana, na tuseme kuna watu kama Barobaro wa Instant walikuwa wanavalisha vijana. Kuna Rita Paulsen Foundation ambayo pia ilikuwa inashirikiana na BSS kwa mambo tofauti tofauti. Kuna stylist wetu ambaye anaitwa Omi ambaye ndo ana style washiriki. Hao watu ni watu ambao wamechangia kubwa sana, bila kusahau timu nzima ambayo ndio waandaji wa hii show ambao ni Our Benchmark 360 crew. Kwa hiyo kwa machache hayo niseme tu kwamba tiketi zetu zinapatikana kwenye Nilipe app. Unaweza sasa hivi tushaanza kuuza kwenye Nilipe app. Kwa hiyo mtu ukiingia kwenye Nilipe app unaanza kununua tiketi yako mapema. Amna he, yani sijui kurupishana, unanunua unatulia nayo pale. Lakini kama wewe unapenda kununua ile ya kizamani zamani, unajua kuna watu ambao hawataki kubadilika, wanataka kwenda ile ile ya kizamani, unaenda pale. Unaweza kwenda Mlimani City, Atisoko Mlimani City, Star Times Bamaga, ukitaka kununua ile tena ya kushika mkononi eti. Haya, David Sportswear Kariakoo, Ruby Barber Shop Mbezi, Glam Hour Mbezi. Ehe, lakini ukinunua kwenye Nilipe app it's safer, it's better. Kwa hiyo niseme kuna tiketi ya kawaida inaitwa regular 20,000. Wale 20,000 sio hela nyingi, VSS hatunaga mambo makubwa makubwa. VIP ni 30,000. VVIP 50,000. Kuna section inaitwa Vibe 15. Hiyo Vibe 15 ni 100,000. Sasa ukitaka kujua kwa nini Vibe 15 na kwa nini 100,000, hilo jina lenyewe nafikiri nakuambia unaweza kujua ni area, ni section ya aina gani. Hiyo Vibe 15 ni ile ambayo kuna watu wanataka kuwa, hawataki kuwa karibu na makamera kamera, wanataka kupop mashampeni yao, mahena, vitu vyao. Kwa hiyo wanakuwa ni section fulani hivi ambayo ni special ambayo wana kama lounge yao, lakini wanaweza kuangalia show. Kwa hiyo ina exclusivity fulani hivi. Ndio maana inaitwa Vibe 15. Kwa hiyo tuna Vibe 15 na ambayo ndio 100,000 per person, na 50,000 VVIP, 30,000 VIP, 20,000 regular. Simple. Lakini Vibe 15 hivi ninavyoongea, Vibe 15 ni tiketi 40 tu. Mimi kama mimi ningekuwa sio mwenye BSS, mimi ndio na mimi ningekuwa huko huko kwenye Vibe 15 nimejitundika pale. Hapa nishauza karibu nusu. Kwa hiyo zimebaki, lakini Vibe 15 is selling more kwa sababu watu wanapenda BSS finali ni burudani, watu wanapenda kuenjoy. Kwa hiyo ndio itakuwa hivyo. Nafikiri nimeongea vitu ambavyo vya msingi ambavyo mngependa kuvijua. Ndio sababu ya sisi leo kuwepo hapa, na top 6 pia tumekuja nao, wako hapa, mnafikiri mnawaona hawa hapo. Haya, simameni wawaone. Come here. Nilikuwa nafikiri na wewe top 6, nikasema mbona wewe sija. Hao ndio watu wetu wa top 6. Nafikiri boss unataka kuongea kidogo au wajiintroduce. Watajiintroduce in another way.
Wajiintroduce.
Haya. Kwa kuanzia huko anaitwa Grace.
Wajiintroduce, tuwape mic, nimewapa nafasi.
Tena muimbe.
Na unajua wewe kilichokuleta hapa ni mziki, kwa hiyo jiintroduce kwa staili yako.
Fanya intro. Cheke cheke.
Bongo Star Search ni platform inayomwinua kijana mwenye madhumuni tosha.
Sio lazima hizo.
Kwa majina naitwa Priska Gretu, natokea mkoa wa Manyara, Babati. Asante.
Yes, kama kawaida, sicheki na wowote na ulinda wangu moyo. Bana, I go by the name Salu Boy Salu. Ni mshiriki wa BSS season 15 top 6. Ladies and gentlemen, tarehe 28 kinakwenda kuwaka.
Unaitwa nani?
Mambo sio madogo. Naitwa Salu, karibuni sana.
Salu nani?
Salu Kulwa. My name is Salu Kulwa, top 6 season 15.
Fantastic.
Bongo Star Search, tubagala nnyo. Hi everyone, my name is Martha May from Uganda. I'm glad to be in the top 6, season 15 Bongo Star Search. Thank you so much.
Hello everybody, my name is Moses Luka, natokea Congo, na I'm so glad to be here. Thank you for having me.
Give us an intro, man. Stop it. You're marketing yourself here. Do it.
Bongo Star Search ni kitu kizuri sana, Inawasaidia vijana kujipata ndani ya miaka. Thank you.
Kwa majina naitwa Grace Celestian, natokea Mwanza, niko hapa BSS.
Oh. Nakuwa washamba. Watu unafikiri wanakujua kwa ajili ya nini? Hebu wakumbushe we ni nani.
Yes.
Ndio maana nawaambia muimbe ili watu wa relate, si wanawapigia kura, wakisikia ile sauti wanajua huyu sura hii ndio ile sauti. Unaniangusha, I'm very not happy.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena, mimi najua shida zako, mimi nitazitatua.
Mnakaushamba sana wote. Haya.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Asante Grace. Huyo ndo Grace.
She got her one thing, that's why I love her. Miss Independence, oh the way you shine, Miss Independence. Hello everybody, my name is Charles Barton, ni mshiriki kutoka Dar es Salaam. This is BSS Season 15. Thanks for having me.
Haya, mmewasikia kidogo wako nervous, ni mara ya kwanza kwa kusimama mbele ya waandishi wa habari, lakini ndio hivyo tunajifunza. Sasa naomba nimkaribishe bosi wetu, sponsor kama sponsor, David Malisa, Marketing Director Tanzania wa Star Times. Karibu. Give your night. Okay.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari. Asante sana Madam Rita na Kiwango. Yes, kutoka meza kuu. Kwanza kabisa niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kufika siku ya leo na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya pekee hadi hivi sasa. Nikienda moja kwa moja kwa kuwapongeza top 6 finalists wetu ambao wako hapa. Kusema kweli hii safari ilikuwa ni ndefu sana. Kama madam alivyoongea, sasa umefika ule wakati wa kumpata yule mshindi. Mmekuwa mkienjoy content ya kipekee kupitia Star Times Swahili, na finali ni tarehe 28 kama madam alivyosema. Finali hii itakuwa kitofauti sana, kuanzia stage, kuanzia setup na vitu vingine vyote. Mmesikia kuna Vibe 15, ticket 42 tu. Na hizi ticket 42, you can imagine ni sehemu gani ambao watakuwa wametengenezewa watu kwa ajili ya ticket 42 tu. Hiyo ni special. Kwa hiyo mimi nawasihi watu wasiache kufika, lakini vile vile kwa wale ambao wako mikoani, wako wapi, wasisahau. Finali hizi zitaonekana kupitia Star Times Swahili channel pekee. Hakuna sehemu nyingine ambayo anaweza kupata kuangalia. Kwa hiyo tutakuwa live kuanzia saa 2 kamili usiku na itakuwa ni siku ya Ijumaa, ni siku nzuri. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya kulipia kifurushi chako mapema. Kama madam alivyosema, zawadi imetajwa milioni 20, lakini zawadi itakuwa ni kubwa zaidi ya hapo, nikimaanisha kwamba kutokana na wadhamini ambao tutawapata na ambao tuko nao, zawadi ni nyingi ambazo ni surprise ambazo watu wataenda kuzipata. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia kwamba huu ndio wakati mzuri wa kulipia kifurushi chako mapema kabla ule muda wa siku ya tarehe 28 ili uweze kuangalia uondo. Kwa hiyo ni show ambayo itakuwa non-stop ya masaa sio chini ya 4. Kwa hiyo hii itakuwa inaonekana kupitia decoder za Star Times kama nilivyosema pekee. Kwa hiyo mimi nawaomba niwaambie watu kwamba huu ndio wakati wao. Si nawaambia season 15 Beyond Borders kweli ni Beyond Borders. Tumevuka mipaka na tumekuja kitofauti.
Na hii itakuwa ni ya kitofauti kweli. Asanteni.
Kabla sijaongea zaidi, nataka tuambie tuna mgeni rasmi ambaye hajazoeleka kuwa mgeni rasmi kwenye matukio. Kwa hiyo mgeni rasmi ni surprise. Kwa hiyo naomba muwepo siku hiyo. Kuna mgeni rasmi ambaye ndio mgeni rasmi ambaye hajazoeleka kuwa mgeni rasmi. Aha. Na tuko excited kwamba atakuwa mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiweka kidogo surprise. Kwa hiyo mtu akitununua tiketi zake atakuweza kuunganika na sisi kuwa na huyo mgeni rasmi wetu ambayo tumemweka kidogo surprise. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwepo kwenye tukio hilo la hii ni season 15 ambayo ni season ya kwanza kabisa ya Beyond Borders. Bongo Star Search ni shindano peke yake East Africa ambalo limefanya kwenda Beyond Borders kwa mafanikio. Mseme msiseme, it is what it is. The only East African show ambayo ni ya talent ambayo imefika misimu 15 sustainable. Yeah. Kwa hiyo tumelifanya, tumelimaliza, tunaenda kulimaliza tena. Na mwaka 20 na season 16 tutaongeza na nchi zingine. Au vipi boss?
Kabisa.
Sasa hapa nimekaa, I'm sitting here with managing director wa hapa. I would like you to say a few things why you're associated with us and what Peninsula is all about. Nimesahau jina.
Thank you. Thank you very much, and welcome everybody. Yeah, my name is Richard. I'm representing the Peninsula Hotel, and we are thrilled to be a partner of BSS and StarTimes in support Tanzanian and East African, how do I say, new rock stars, and hope that will be a success.
Yes.
Thank you very much.
Thank you. Okay. Thank you very much. I have another sponsor here. Atatuambia a few minutes just what she's all about. Ni sponsor wetu wa mambo ya security, kila kitu to do with safety. She can talk kwa Kiswahili.
Habari, kwa jina naitwa Madeline Jonathan Nkya, ni Marketing Manager wa Kiwango Security. Asante Madam Rita and Bongo Star Search team kwa ajili ya kutuchagua sisi kama one of the sponsors. Tunakuhakikishia kwamba ulinzi utakuwepo, safety, kila kitu kitakuwepo. So tumejipanga. Asante.
Asante sana, asante sana kwa part of us. Kwa hiyo zaidi ya hapo nafikiri ni kuna masponsa wengine kama watu wa Strong Dry Gin na wengine mtawaona siku hiyo, kutakuwa kuna na happen bala. Kwa hiyo setting up ya mwaka huu ni tofauti kidogo, it's an experience. Ehe, lakini muda tunazingatia muda, show itakuwa ya masaa kama alivyosema hapa sponsor. Ukichelewa unaweza kukuta imeisha. Ile mtu anakuja sijui saa 5 kwa sababu ni show, unaweza kukuta tumemaliza. Zaidi ya hapo labda niwaombe mtuulize maswali ambayo mnataka kujua kutoka kwangu. Ulizeni maswali kwa mimi, kwa sponsor, anywhere you want.
Okay, mi na swali la kwanza kuhusu setup ambayo amesema itakuwa different pamoja na ulinzi ambao mmeuweka. Kumekuwa na taratibu sometimes waandishi wa habari tunapata wakati mgumu kurecord au kupata interviews kulingana na utaratibu ambao umewekwa. This time kuhusu security ambayo mmeiandaa na program ambayo waandishi wa habari wanaweza wakapata fursa, itakuwaje au mtakuwa kuna utaratibu gani maybe ambao waandishi wa habari wanaweza kuupata kwa ajili ya kupata hiyo fursa kuweza kupata nafasi siku hiyo bila kupata shida kwa security?
Sidhani kama imewahi kutokea shida ya ki security, lakini mara nyingine saa zingine kuna waandishi wa habari labda wanakuwa hawako kwenye list ya kama hivi mlivyo leo. Kwa hiyo lakini itakuwepo section kabisa kwa ajili ya waandishi wa habari, mpaka tumewawekea na Sockets, mitandao, kila kitu imeweze kufanya kazi. Kwa hiyo press imezingatiwa kwa sababu bila you guys habari haiendi mbali. Tunawathamini sana. Kwa hiyo mle ndani mbele kabisa kuna section ambayo itakuwa imeandikwa for press. When you are invited as a press person, you will have a place to sit, place to work from. Sawa, tunawa invite wa press ambao wanatija kama nyinyi hapa mliopo hapa leo, si ndio? Kwa hiyo hii imezingatiwa. Yes. Swali lingine? Yeah, that's you.
Mimi niwapongeze sana, lakini nimependa kwa msimu huu tunaona kuna wasanii kutoka Kenya, Uganda, Congo, imekuwa nzuri sana. Sasa nimefurahi pia kukuona madam, ningependa kujua kitu kimoja. Kwenye episode fulani Grace alikuwa akiimba gospel mara nyingi sana. So Master akasema wasanii wa gospel wasishiriki BSS, na mtandaoni ikazungumzwa sana kwa nini pengine mmekataza wasanii wa gospel wasije kushiriki baada ya kuonekana mara nyingi sana Grace anaimba gospel, japo najua kabadilika sasa hivi kidogo ameswitch na kuimba nyimbo nyingine. Tuweke sawa madam hilo, kwa sababu najua bado watu hawajapata kuelewa.
Hiyo naipenda sana. Kwanza, hiyo haikuwa rasmi. Kama alikatazwa, mbona yuko hapa? Haikuwa rasmi kusema tumekatazwa. Ni kwamba tu watu wanachukua vitu wanatengenezea headline ili vi trend. Iko hivi. Bongo Star Search tukienda kufanya usaili, mtu akiingia kuimba, tena naomba mnisikize kwa makini sana kabla hamjatuita sijui shindano la shetani. Sisi ni wa Mungu sana. Iko hivi. Mtu akija kufanya audition, mara nyingi wanakuja wanaimba gospel. Akiimba gospel anafanya vizuri, tunamwona ana sauti. Tunamuuliza, je, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Unaruhusiwa? Kwa sababu congregation zingine haziwaruhusu. Kwa hiyo tunawauliza, aki audition na nyimbo ya gospel, tunamuuliza, tulikuuliza tukukuuliza, ulisemaje?
Mimi nisema ninaweza.
Ili tusiwakwaze, tunawauliza, aya, umefanya vizuri kwenye gospel, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Wengine wanasema hapana, kanisa yao haiwaruhusu. Kwa hiyo pale anaweza yeye mwenyewe anaweza akajitoa au nini. Kwa sababu gani tunawaambia hivyo? Kwenye BSS kuna assignments tofauti tofauti. Unaona, wanatakiwa kuweza kuimba genres tofauti tofauti. Gospel ndio maana wanaimba, wamo bado wanaimba, anaimba gospel, anaweza kuimba hivi kwa sababu tunaweza tunatoa task kwamba hii wiki mnabidi muimbe nyimbo za Kiafrika. Hii wiki mnabidi mfanye duet. Hii wiki inabidi mfanye hivi. Kuna mwalimu anawachagulia nyimbo tofauti tofauti kutest talent zao. Kwa hiyo huwezi kuwa unaimba genre moja upendelewe kwamba wewe utabaki unaimba ile ile unaijua. Huo ni kama mtihani, haya ni mashindano. Kwa hiyo hiyo tangu mwanzo tunakuwa tumeshawaambia kwamba huko mbele itabidi uweze kuimba vitu tofauti tofauti, including that same gospel. Kuna watu wengine makanisa yao au huko wanakotokea hawana shida nayo. Unaona? Yani anaruhusiwa, anaweza kaimba. Wengine mwenyewe anaweza kuona huku nitatengwa, labda haruhusiwi na hawaendi, hawashiriki sana. Lakini sisi hatujasema kwamba hatutaki gospel. Hatujasema hivyo na hatujawahi kusema hivyo. Washindi wetu watatu wote ni watu wa gospel. Twende Cassian, twende Asagwile, twende wengi. Lakini ukienda kwenye clips zetu kwenye YouTube, Asagwile aliimba nyimbo za Bongo Flava, Cassian aliimba nyimbo za Jim Reeves na nini na nini, wana versatility. Na katika vitu tukiwa tunaongea, tukiwa tunasema mtu wa kushiriki BSS anatakiwa awe na nini, mmoja wacho ni hicho kwamba you have to be versatile. Una uwezo, unabidi ubadilike badilike. Naelewa? Bila hivyo inakuwa ni mteremko, sio tena mashindano. Kwa hiyo sisi tuna kanuni zetu za show yetu. Ehe. Tuna kanuni zetu. Unabidi uweze kuimba hivi, unabidi uweze kuimba genres tofauti tofauti. Lakini hatujasema hatumtaki mtu wa gospel. Hiyo mnatuwekea vitu ambavyo hatujasema.
Kwa hiyo pale master alichokisema ni kwamba kama mtu hawezi kushiriki akubadilika, basi asishiriki, kwa sababu kuna mshiriki ambaye aliwekewa shinikizo na mtu ambaye alimweka, alimruhusu aingie huku, akamwambia akiimba gospel ni kama atalanika. Umenielewa? Basi ndio master akasema kama inakuwa hivyo basi asije kabisa, kuliko kuja kupata laana ya bure au la. Lakini sisi hatuna shida. Sisi tunaangalia kipaji na akiweza kufaulu kwenye hii mitihani tunayowapitisha ambayo ni hizo themes ambazo tunawapa freshi. Na kuna gospel nyingi sana, hata ukienda club zinapigwa uongo uongo, zinapigwa samaki samaki, zinapigwa uongo, zipo. Haya, hapo vipi? Ehe, kuna hiyo zinaitwa inspirational songs, vitu kama hivyo. Jamani, mbona mnakuza vitu? Hamna mtu aliyefukuzwa, si huyu hapa. Huyu hapa anaimba nini? Si anaimba gospel. Hawa wote hawa. Kwa hiyo tunafanya tuseme duet. Suluhu hawezi kuimba gospel. Na huyu anaweza kuimba. Watafanyaje duet ambayo huyu anaimba gospel, huyu anaimba reggae? Do you know what the duet means? Haya, ataimbaje duet wakati yeye ameganda tu na gospel, ataimba duet ipi? Na Suluhu yeye anaimba nani, sicheki na wowote. Ha? Hiyo combination inakuja. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mazingira, na hiyo ndo msanii tunawajenga kuwa wasanii. Msanii ni mtu ambaye anaweza kuwa na genre zote. Akitoka kwenye mashindano anaweza kujielekeza anakotaka yeye, anaweza kujielekeza kwamba ni gospel, lakini amepitia mashindano, amejengeka kimashindano. Na wote inakuwaga hivyo. Sisi hatuna shida na gospel. Ehe, sawa.
Kwa kuongezea tu, wapo washiriki ambao wengine ni wameshinda. Kwa mfano, nani anakumbuka siku Asagwile anakuwa mshindi? Alitunyanyua na sebene
La kidunia eti.
la kidunia, alitunyanyua na sebene, lakini katika ngoma zake zote alizofanya za live ambazo zimenyanyua watu zilikuwa ni hizo za miondoko hiyo ya sio ya kigospel, na ambao alifanya vizuri sana ndo ambao alitunyanyua. Wengine waliimba mpaka singeli, lakini hii yote baada ya kumaliza kupata ushindi wake, then ana uhuru wa kuamua kwenda kule anapotaka. Lakini si kwamba BSS inakataza mtu yoyote wa gospel asishiriki, hapana. Na madam hicho alichokisema kwenye audition zote lazima kuulize, na mtu wa kwanza ambaye anakumbuka ni Madam Rita kukuuliza, je, unaruhusiwa kuimba nyimbo zingine? Ndiyo. Kama uruhusiwa au dini au kitu chochote akubaliani nawe kuimba, sasa una uhuru wa kuamua kutoshiriki, kwa sababu sheria na mashindano yote yana sheria zake.
Ili tusiwakwaze.
Moja ya sheria kuna vitu, kwa sababu tunachoangalia au BSS wanachoangalia ni talent ya mtu. Then hiyo talent we mwenyewe ndo utaamua uende finali, uende mwenyewe uamie wapi katika maisha yako ya kawaida baada kutoka kwenye BSS. Mimi ni hicho tu nilikuwa naongeza. Karibu.
Okay, mimi naitwa Danzo, natokea Clouds. Hongereni sana. Kwanza hongera Madam Rita kwa miaka 15 kufanya hii kazi sio rahisi. Najua kuna mwaka mmoja hapa ulipita bila na nini.
Sio rahisi.
Nafahamu kuanzisha shindano ni kitu ya kwanza, lakini kwenye shindano wanakuja wahusika ambao wana character na tabia tofauti tofauti. Manake unaweza pia kuweza kumanage tabia zao na kudeal nazo every day, which sio kitu rahisi. Hongera sana.
Asante.
Kupitia BSS pia tuliona mshiriki ambaye alijitoa akachukua pia headline. Anaitwa Abiudi. Alichukua headline sana. Wengine walipokea kwamba yawezekana judges ndo walikuwa sababu ya walimkwaza whatever and all that, kwa sababu mara nyingi huwa inaonekana hivyo. Yeye aliongea sana. Tunatamani kujua upande wa BSS what really happened.
Na alipotoka akasema yeye ni mkubwa kuliko BSS.
Ghafla akawa na meneja. Jamani watu. Abiudi tunampenda sana. Tena mimi ndio nilimshawishi aingie kwenye BSS. Kwa sababu Abiudi mnamjua ni mtu ambaye anaimba saluni, saluni anatembea. Tunamjua muda. Watu wengi wanamjua muda kwenye masaluni, barabarani, wapi. So nini nikamuona sehemu barabarani alikuwa anaimba, nikamwambia shiriki BSS, unaweza kufika mbali.
Tena mtu nilokuwa naye master akasema huyu hawezi kushiriki kwa sababu hayuko stable. Mimi nikampa nafasi, akasema atakuwa sawa. Alijitoa mwenyewe, ghafla tunaona ana manager, hatukujawahi kuona Abiudi ana manager na mzunguko yote ile na manager kweli. Kwa hiyo Abiudi in good faith alijitoa mwenyewe, alikuwa na issue zake na mpenzi wake. Na washiriki hao unaweza mkawahoji kuhusu Abiudi, wote walikuwepo pale, hawa wote. Naona au nimpe mmoja aongelee. Haya, what happened to Abiudi? Usilembe sana.
Abiudi aliondoka kwa sababu ya simu ya mpenzi wake ambayo alikuwa na habari zake. Walikuwa na issue zao private. So walizungumza, na baada ya kuzungumza Abiudi ikabidi aombe kuondoka kwa ajili ya kwenda kumuona mpenzi wake. So aliaga kwamba jamani, mimi naondoka, but haturuhusiwi kutoka kambini. Shaingia. So baada ya kuambiwa hilo alisema ana wish kuondoka tu regardless ya chochote ambacho kimeongelewa. So he was allowed to go. Maanake ukiondoka it's off you go. That's all.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na share naye room. Kwa hiyo Abiudi, we good with him. Aliamua mwenyewe kuondoka. Mpenzi wake alisema anaumwa. Alivyofika kule mpenzi akamwambia alikuwa amemmisi tu.
Lakini jamii nyingine
Akataka tena kurudi, lakini sisi hiyo mchezo huu hautawezekana. Nilipigiwa simu sana na one of his people ambayo sio hata manager, somebody. He felt bad kwamba he wanted to come back. Lakini inakuwa haiko fair kwa sababu haya ni mashindano kama unavyosema. Kwa hiyo si sehemu ya mchezo mchezo. That's how he left. Lakini aliondoka mwenyewe na aliongea kwenye kamera. Na mimi nilivyoambiwa na mkuu wa kambi kwamba anataka kuondoka, nikamwambia mruhusu aondoke kwa sababu huwezi kulazimisha mtu kitu anataka kufanya mwenyewe, as long as sisi hatujamfukuza. Na alikuwa amefanya vizuri kweli kweli, alikuwa anaenda top 10. Na angeenda, naona tena ghafla nasikia tena ni mimi. Sisi hatujai kuongea na manager wa huyo, hatujui hata kama ana manager.
Zinapokelewa vipi negative comments ambazo huwa zinatoka pengine kwa walioshiriki ama ambao waliishi kama hivi ambavyo yeye baada ya kuongea bana BSS mimi ni mkubwa kuliko BSS or whatever, zinapokelewa vipi? Sio kama BSS, kama Madam Rita, CEO wa Benchmark Production.
Yaani zingekuwa hazipo hizo ningekuwa najiuliza nakosea wapi. Nirudie? Yaani hizo comment kama hizo mbaya, negative hizo zingekuwa hazipo, ningekuwa najiuliza kwamba kuna kitu sifanyi sawa. Nazipenda. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Hizo zisingekuwepo ningekuwa najiuliza there's something I'm not doing right. Can't be all good. Kwa bila hizo hatufiki hapa tulipofika. Zinatujenga, zinatujengea ujasiri. Wala hazinibabaishi. Unaona? Ehe. Yaani kama ukiona hazipo kama hizo, something is wrong au kuna watu hawaangalii. As long as unaongea umeona. Na lengo langu ni uone. Haijalishi unaongea nini. You are watching the show.
Oh yeah.
This is the intention.
Nice.
Yes. Any other question? Yes, sir.
Mimi naitwa Anmar Masimba, natokea The Citizen.
Yes.
Swali langu moja, for the past 2 or 3 years wasanii wengi wa East Africa wamekuwa wakifocus international. Sawa. Sasa hawa washiriki wa BSS, hawa top 6, yule ambaye atakuja kuwa mshindi na hata hawa ambao hawatakuwa washindi. I mean kama wote wamefika top 6 basi wote wana vipaji vikubwa. So nini ambacho mnawajengea hasa wao waweze kufocus na soko la kimataifa zaidi, kwa sababu East Africa imeshawaona kupitia shindano, itawaona kwenye fainali, tayari East Africa inajua vipaji vyao. Kwenda kimataifa zaidi, nini ambacho mnawajengea, uwezo gani ambao mnawajengea wao waweze kufocus ili waweze kufika huko mbali zaidi?
Kwa hapo walipofika na kupitia hapa ni ujenzi tayari. Wameshajitambua na wameshatambulika sasa wanatumiaje? Hii tunapeleka the horse to the river. Now the horse has to drink the water. Aha. Aha, any other?
So,
Huh? Umeridhika?
yeah, mimi nimeridhika kwa zipo 30.
Yani tunaweka washindwe wao wenyewe sasa.
You can't force the horse to drink the water.
I have a question.
Yes, madam.
My name is Beatrice from the Citizen newspaper. This is actually my first time to participate kwenye BSS press conferences.
Karibu.
I wanted to know, I don't know if you have spoken before, but this is the first time you went beyond borders, right? I wanted to know wepesi na ugumu of yani the whole zoezi kwa nchi nyingine.
Asante sana. Kila kitu kinakuwaga na ugumu. Hamnaga kitu kina wepesi 100%. Ugumu ni kwamba ilikuwa ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa hatujui kama wanafahamu show vizuri, lakini hiyo ikaja ikawa uwepesi, tukagundua kwamba wanaifahamu show vizuri. Kwa hiyo turn up ikawa ni nzuri. Of course ugumu unakuja pale ambapo ukiwa sehemu mpya unadili na watu wapya na watu tofauti tofauti, kuna kaugumu fulani, gharama pia. Ugumu mkubwa pweza mama. Na vitu vingine vinawezekanika pesa zikiwepo. Yeah, it's a bit costly, ina gharama fulani kubwa, hiyo ndo ugumu. Vingine tunaviweza. Kwa hiyo that's the costs hivyo, napeleka crew nzima, kuna ticket za ndege, kuna nini, accommodation. Lakini yeah, tumefanya kwa mara ya kwanza, tumejifunza, lakini ugumu ni hapo. Finances zikikaa sawa, sky is not even the limit. Yes.
Okay, madam. BASATA nimesikia wakiwa ni moja ya sponsors ambao mmewahi kuwa nao, lakini kwa mara kadhaa kwenye mashindano misimu mingine BASATA wamekuwa wakishiriki, but this time around hapa sijamuona mwakilishi au mtu ambaye anaweza kuzungumza on behalf of BASATA. What happened?
Nothing happened actually. Wamesemaje? Wameomba udhuru. Wana vitu wanafanya. Kuna nafikiri unaona kuna mambo yanaendelea huko Zanzibar, matres manini, lakini yeah, we good. Doctor alikuwa awepo hapa lakini ameomba udhuru. Ametupa baraka tuendelee. Hatuna ugomvi na BASATA, tunaanzaje? Ehe.
Shukran sana. Mmefanya vitu vingi vikubwa, mmewatoa wasanii wengi. Sasa ile kauli aliyoizungumzia kwamba mimi ni mkubwa kuliko BSS, nyie mnaichukuliaje?
Vizuri.
Kwamba kuna mkubwa kuliko BSS,
Kwa maoni yake.
Eh?
kwamba ile kauli nyie mnaichukuliaje kwamba mimi ni mkubwa kuliko BSS?
Eh.
Wewe unasemaje?
Wewe unaonaje?
Na ndio nauliza upande wenu.
Sawa tu, yeye kama anajiona hivyo ni vizuri. Kwa hiyo watu hauwezi kwenda ku argue na mtu kama Abiud. Yeye kama ni mkubwa hewala, tunampongeza sana. Hata wewe unavyoona kuuliza swali kama who is bigger, ni kweli unauliza hilo swali? Ina mjadala, hata mjadala kuna mjadala hapo. Kama yeye ni mkubwa, ni hata kumzungumzia maskini Abiud ni kwamba tunamuonea. I really love him so much. No. Na sio wa staili hiyo. He's a good guy. He's a good guy. Yaani mnamzungumzia kwa sababu amepita BSS. Siku zote mlikuwa mumuoni jamani, jasho inamtoka. Samahani. Platform hii ni platform kubwa. Ghafla news nzima mnaongelea Abiud. Abiud yuko always. Simply because ameonekana kwenye BSS. BSS oye. Sasa kumbe. Leo mnamuongelea Abiud. Abiud jamani is a good guy. Anahangaika. Leo mnamweka on air. It's a good thing, nimependa. Sasa mkimuona huko kwenye msupport.
Saidia.
Au tumlete awaperformie finali. Eh? Mtamlipa.
Ana meneja sasa hivi.
Sasa na meneja eti. Inawezekana. Haya, mwingine swali? Nikitoka nje siongei na yoyote. Mnanisubiria nje. Swali lingine?